Kiongozi. Wakati huo akaendelea kukua katika ule mji, akaendelea kuitawala kwenye ule mji, akaja akaitwa mfalme. Alipoitwa mfalme, akaona kila kitu amekimaliza. Ni kama mwanadamu wakati hana baiskeli anatamani anunue baiskeli, akipata baiskeli anatamani pikipiki. Hariziki. Mwanadamu hariziki. Ndivyo naye Naamani pia hakuweza kurizika, aliendelea kusakanya nyadhifa zote, aliendelea kusimama, alitaka yeye abudiwe. Biblia inasema alitaka yeye abudiwe. Kila mtu akifika anampigia saluti, kila mmoja akifika anafanya nini? Anamwinamia. Akasahau yule Mungu aliyemuweka katika ile hali, akasahau yule Mungu aliyempa nafasi ya uongozi, akasahau yule Mungu aliyempa ufalme. Mwanadamu akipata pikipiki anatamani awe na gari. Tamaa zinazidi kuongezeka, na anapozidi kuwa na tamaa, ndio Mungu naye anazidi kupunguza upendo na ukarimu ndani yake. Akipata gari anahitaji meli, akipata meli anahitaji awe rais, akimaliza anatamani awe king, yaani awe mfalme. Akimaliza yote, atakachokifuata anataka aabudiwe. Ndicho kile ambacho Naamani alikifanya, lakini kwa sababu alikwazika, Mungu akaachilia kipigo juu. Na wakati alipoachilia kipigo juu, wakati ile huyu kiongozi alienda kinyume na watumishi wa Mungu. Alipokuwa anasikia watumishi wa Mungu waliinuka, wanaanza kuitangaza habari za Bwana. Wakati huo Biblia inaeleza kulikuwepo na nabii kama watatu, kulikuwepo na Yeremia, kulikuwepo na Isaya, kulikuwepo na Elisha. Hawa watu Mungu aliwainua kwenye viwango tofauti, haikuwa viwango vya kawaida. Wakati Elisha analia kwa ajili ya nchi yake, analia kwa ajili ya mateka ya nchi yake, wakati huo Naamani akasikia. Elisha naye Roho akamjulisha mahali pale, akamwandikia barua, akamwambia sina unyenyekee mbele ya Mwenyezi Mungu, ili ndipo utawala wako iwe ni utawala bora. Lakini yeye Biblia inasema alichukua ile karatasi akararua, akachukia. Hakutaka iendelee, bali alichukia. Akasema, ni nani huyo tena atakuja kunyakua ufalme wangu? Aliandika barua kumwonya, na yeye akakasirika, akaumia vibaya. Biblia inaeleza alirarua mavazi yake kwa uchungu, maana asingeweza kujibizana na yule, lakini alilia akiwa anaomba, uchungu ikamshika mpaka anararua nini? Mavazi yake. Haya mavazi yalikuwa na thamani, haya mavazi yalikuwa na nguvu, ndiyo maana aliamua afanye nini? Airarue ili asiweze kuona nini taifa lake linakaa namna gani. Maana kuna kiwango ambacho Mungu anaweza akakuweka, kabla ya kitu lifanyike tayari wewe unaumia, na sio kitu kidogo tu, hata kwa ajili ya taifa, hata kwa ajili ya hata ya kijiji. Mungu anapokuchagua haangalii, lakini Biblia inaeleza kwa sababu alikuwa anaendelea na kiburi, akawa ameachiliwa ugonjwa wa ukoma. Ukoma ilimtafuna mpaka sasa linatoka nje na nguo, linapanda ngozini. Iliendelea hivyo hivyo, ikapanda hadi kwenye nywele.
Zingine alikuwa akifunika na nini? Na nguo, lakini inapopitiliza kwenye shingo, hata yawezekana alikuwa anaweka sakafu shingoni ili watu wasione. Watu wanafikia kwamba huenda na nini, hana ubaridi, anasikia, ndio maana ameweka sakafu shingoni, lakini hakujua Bwana anaachilia izidi kupanda, ikapanda hadi kwenye kichwa. Pamoja na ufalme aliyokuwa nao, akavaa kofia la nini, la ufalme, lakini bado lilikuwa linaonekana. Maana ilipokuwa linapanda kwenye kichwa, hata masikio haya yawezekana lilikuwa linaonyesha ile ugonjwa. Maana ukoma linatafuta kwenye mishipa, kwenye ngozi, hadi kwenye mfupa. Na haya ndiyo vitu ambazo zinatupata leo. Mtu akisikia saratani anaogopa, hajui saratani ilianzia ndani ikaja nje. Wataalamu na wasomi wanasema ngoja tukakate, alafu tukaoshe. Ukikata tu inajitokeza kwenye kwingine, kwa sababu umeua nje, hujaua ndani. Wakati huo alikuwa ameelemewa. Alipoelemewa akaongea na mke wake, akamuuliza, sasa unaona hii hali mbona inazidi? Lakini kwa sababu ya kiburi aliyokuwa nayo, na Bwana Yesu Kristo alikasirika na ile kitendo, akaamua anataka mshushe na atambue watu wake. Ikapanda. Biblia inaeleza akawa na mfanyakazi, na huyu mfanyakazi hakukuwa mkabila wake wala haikuwa malango yake, alikuwa wa nchi nyingine. Mfano kama Tanzania na Kenya, ipatikane mfanyakazi ametoka Kenya amekuja kukaa pamoja nami, nikiwa nahangaika, nikiwa nateseka, hali inazidi kuwa mbaya, hata usiku unashindwa kulala, hata nikivaa vazi, ile vazi linanuka. Ikawa hata ndani ya familia ile jina nilionayo ya kifalme imekosa nguvu, haina hata thamani. Sasa tunakaa tunajadili sisi, tutafanyaje hii hali? Maana kama amri tumeshatoa kwa watendakazi wetu, lakini bado tumekosa mtu ambaye anaweza kufanya nini, akatusaidia. Ukisoma tafsiri ya zamani linasema wakati mke wake alikuwa anazungumza na mfanyakazi, huyu mfanyakazi alikuwa anaosha vyombo, lakini tafsiri ya sasa linasema alimpata mke wake, alizungumza na nani? Na mfanyakazi wake, wakiwa yule Naamani ameenda wapi? Kazini. Lakini tafsiri ya mwanzo ya halisi, yule mfanyakazi alikuwa anafanya nini? Alikuwa anaosha vyombo. Maana yeye ni mtu ambayo hakuweza kuruhusiwa kukaa sebuleni, mahali ambapo wakubwa wanakaa. Yaani mtu ambayo alikuwa amedharauliwa, ni mtu wa chini kabisa, ambaye hakukuwa na chochote kwenye hilo ulimwengu. Lakini wakati huo jinsi walivyokuwa wamemdharau, lakini Bwana alisema nataka nimtumie huyu ili waweze wakanijua. Huyu akatoka kwenye kabila lingine, akasema kuna mtu mmoja anaweza akamsaidia, akaelekeza, anaitwa Elisha. Wakati huo Elisha analia, analia, maana ameshamtumia ujumbe, akaidharau ujumbe wake, akauchana ule ujumbe, akachukulia ni kama jambo la mzaha. Huyu mtu atakuwa na nguvu kiasi gani kama majemedari zangu wote wameshindwa na yeye yuko chini yao, atakuwaje na nini na nguvu? Lakini kusudi la Bwana alitaka litendeke. Nazungumzia kiburi, kwamba kiburi haitakufikisha sehemu.
Zungumzia utawala isiyokuwa sahihi, utawala isiyokuwa sahihi Mungu anaiondoa kwa njia tofauti, na wanaojikimbilia kwenye hizo ufalme, wafuasi wao huwa huangamia. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu alifanya kiburi, ndio maana aliachiwa ghadhabu ya ugonjwa. Ukisoma kwenye Mathayo 7 mstari wa 14 ukiendelea mpaka 27, inasema hapo ndipo kizazi cha ukoma kilianza kutembea, na hapo watu wa zamani, wale wazazi wangu, wale mababu zangu wale, wanasema hii ni ugonjwa wa ukoo. Tulikuwa tunafunikwa nini? Macho, ili tusielewe ili lilitokana na kitu fulani. Kiburi ilisababisha haya yote yakatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Iliendelea hivyo hivyo, miaka nenda miaka rudi. Ilipomwelemea kwenye macho, aliweza kuenda kwa nani? Kwa Elisha. Alipoenda mahali pale, Elisha akamwona akiwa kwenye chumba chake cha maabudu, akaongea naye akiwa ndani, yeye akiwa nje. Biblia inasema kwamba alienda akiwa amepanda gari lake la vita, maana asingeenda hivi hivi, maana alikuwa hodari, alikuwa mfalme mwenye nguvu, alikuwa mfalme wa kusikika, akitamka inatendeka. Lazima angeenda na gari la vita. Kufika mahali pale, akapewa tu maelekezo. Aliyefika hapa alisoma mstari wa 7 kwanza, nisimalize hiyo andiko kichwani wakati mna Biblia. Aliyefika hapa alisome. Aliyefika hapa alisome, nisimalize hiyo Biblia kwa sababu unajua hii kazi tunaofanya inasababisha tunayaweka vifungo kichwani, ili hata ukiniamsha na kuambia niko kwenye andiko fulani, maana hilo ndio shua langu sasa hivi nalolisoma. Wafalme wa Pili 5 mstari wa 7. Aliyefika anaweza akanisomea. Aliyefika anaweza akanisomea.
Wakasema jinsi Basi wana wa manabii waliokuwako
Ndio. Hapana, hiyo tafsiri yako haiko sahihi. Wewe soma alafu na mwingine anisomee tena. Soma tu hiyo hiyo ulionayo, alafu nyingine tena soma. Ikawa mfalme wa Israeli alipowasoma waraka, alirarua mavazi yake akasema, je, mimi ni Mungu ninueni kuhusisha hata mtu huyo akinipeleka mtu nimponye ukoma wake? Ufahamisha basi na shiheni muone ya kuwa mtu huyo anataka kugombana nami. Unasikia? Yaani wakati huo amekasirika, anasema kwamba yeye ni nani? Ndio Mungu, anapaswa kuabudiwa. Ataenda kwa nani? Atamponya nini? Ukoma. Amejisahau, alimweka mahali pale ni yule asiyeonekana, lakini aliye na nguvu. Akasahau, akaona ile nafasi aliyonayo, akachanganya, akaona yeye ndiyo Mungu. Hakuna mwanadamu ambaye amewahi kuwa Mungu. Hata nimesikia wengine wanajiita walimsaidia Mungu kutengeneza dunia, na ukiangalia kwenye Mwanzo, hata wakati naumbwa dunia mwanadamu alikuwa hajawa. Yeye alimshirikishaje? Yeye alimshirikishaje? Wewe unajua aliyetengeneza Israeli? Wewe umekuja umekuta inaitwa wapi? Sirari. Sasa wewe utasemaje kwamba ulikuwepo wakati inapoitwa Sirari? Sasa na yeye atasemaje kwamba alimsaidia Mungu mawazo Tengeneza nini dunia? Ametoa wapi? Halaaniwe. Hizo sio gospel, hizo sio injili. Injili ya kweli unaisoma kama ilivyoandikwa. Hao hao ndio hao wakina Naamani wanapotumiwa habari wageuke na waruhusu Mungu atawale, anasema yeye ni nani? Mimi ndio Mungu, watu wanapaswa kuniabudu mimi. Wakati ilipomzidi alienda na akanyenyekea, na alipoenda mara ya kwanza alienda kwa dharau, na mtumishi wa Mungu Elisha alikuwa ameshamuona alipokuwepo ndani ya hekalu pale, alipokuwa anaomba pale, alipokuja akaongea naye akiwa ndani, yule akawa nje, na alimpa mtihani rahisi, aenda kaoge mto wa Yordani, mto ambao imechafuka, akiwa na yeye na ufalme wake. Akasema, nitaendaje kwenye mto wa Yordani niache mto wa Dameski safi, mto ambayo inatoa maji safi, mto ambayo inatoa maji isiyopungukiwa chochote. Akaanza kubagua, akaenda akafika mahali pale, akaangalia ile maji ilivyo chafu, akasema haiwezekani, Bwana angenituma Dameski ningeenda. Akaenda zake. Ukisoma ukiendelea, Biblia inasema mfanyakazi wake mmoja au kijana wake mmoja akamuuliza mfalme, je, angekwambia gharama nyingine tofauti na hiyo ungeweza kutoa? Akasema, ningetoaje mtu ambaye hatoki nje? Anaongea na mimi, hajui mimi ni mfalme, hajui ninaweza nikatuma vijana wangu nikamkusanya humu ndani. Hakujua anabishana na mtu. Kama roho wa Bwana imeingia ndani ya kijana wake, anamkanya, fanya uliloambiwa kuliko lile ambayo angekwambia gharama. Akaona ni kama kitu ambacho sio sahihi, lakini haikuendelea. Elisha naye akaanza kuumia. Mstari wa 8, msomee. Mstari wa 8, ngoja nisome kama ilivyoandikwa. Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli amerarua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akasema, mbona mmerarua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli, katika mji wa Israeli. Wakati ule umeshakata tamaa, umetembea hata umeshindwa uende wapi, ndipo unakuta ile sehemu uliyoiacha ndipo kuna mtu wako wa kufanya nini, wa kukomboa katika lile lango. Mtumishi wa Elisha alikuwa anajiamini na Mungu wake, alikuwa anajiamini na kila aliyoko ndani yake. Akaliposikia kwamba huyu mtu amerarua, akamwambia haje kwangu sasa, hajui Mungu, ili akombolewe huyu mfalme wa nini, wa Israeli. Nami nakwambia leo, njoo kwa Mungu leo, Mungu anaenda kumaliza yako. Sio mwanadamu. Mungu hutumia watumishi wake kuwakilisha ujumbe wake, ili ukiamini anamaliza, achelewi.
Amina.
Yaani hata kama wewe ulikuwa hautambuliki.
Kutambulika rasmi. Maana Mungu yupo kwa sababu yako. Jehova yupo kwa sababu yako. Jehova amenituma ili nikuletee hii habari ili ukombolewe. Amenituma ili nikutangazie hii habari. Hachana na wengine wanaoona sijatumwa mahali hapa, lakini Mungu alinituma mahali hapa. Kama alivyoachilia ukoma juu ya Naamani, na wao pia wataachilia ukoma juu yao, na wao pia watakimbilia kuja ili wakombolewe. Maana isingekuwa ni hivyo, Naamani asingeenda kwa Elisha. Wakati Elisha alimtumia barua, alirarua nini? Barua zake zile na mavazi, akararua vibaya. Hakujua huyu naye haribu vitu vyake, ndio kesho naenda kutafuta nini? Mafuta kwake. Biblia iliendelea kusema, kusoma pale kwenye mstari wa 14, inaendelea kusema kwamba ilibidi aende kwa mara ya pili, akarudi kwa mtumishi Elisha. Mtumishi Elisha akamwambia, ulifanya nilichokuambia? Hapana, rudi ukafanye, nenda uoge maji. Aingie tu mara 7. Kumbe mara 7 ina thamani sana. Kumbe mara 7 ina ukombozi mkubwa sana. Na hiyo ndio maana hata yeyote anayekuwekea ibada ya kufungwa aende mara 7, ni vyema aende mara 8, mara 10, mara 10 na ngapi? 11. Mara 12 anaacha kwa sababu anajua kuna ufalme ambao imeinuliwa. Mara 12 kwa ajili ya ufalme. Na sio mfalme tu, hata wewe unaweza ukawa mfalme. Inaweza ikawa ushindi kwako. Lakini namba 7 ni namba kamilifu. Biblia inasema namba 7 namba kamilifu katika utendakazi wake. Ndio maana alisema siku 7 alifanya nini? Alipumzika. Namba kamilifu. Ndio akaendelea na hizi siku zingine, akavigawanyisha hizi siku, na hizi siku ikawa na kazi zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa Naamani hali yake ikazidi kuwa mbaya. Sio Naamani, sasa nasema ni wewe. Hali yako ikawa nini? Ikazidi kuwa mbaya. Ukawa unaenda kanisani unaombaomba, hauombi. Hali yako inazidi kuwa nini? Mbaya. Unajiuliza sasa nitaenda wapi? Nitakimbilia wapi? Maana ile maombi uliyokimbilia kwenye waaminio ndio unaenda kupata pale AGT. Wanakuambia omba. Unakimbia. Unaenda Peva, omba, ndio unakimbia. Hali yako inazidi kuwa nini? Inazidi kuwa mbaya. Maana kile unachoambiwa ukafanye unakataa, lakini unahitaji nini? Uponyaji. Na yeye alipoidharau ule mtu alitaka kwenda kwa Dameski, akaoje? Hali yake ikawa mbaya, inazidi ikawa mbaya. Lakini Biblia inasema halizidi kuwa mbaya mpaka ilipofika wakati ile sasa hawezi akatoka ndani na ufalme wake wote, hawezi akanyanyuka hata kitandani. Na laiti angekuwa na nidhamu, angeomba ile siku ya kwanza aliyoambiwa, angepona ile siku. Laiti ungekuwa na fahamu, ungeomba ile siku ambayo tunasema omba, chukua hata siku moja ya kufunga, Mungu anaenda kukufungua. Ungeomba, inawezekana hiyo ndio siku ambayo uenda ukafanya nini, ungefunguliwa. Lakini ukawa unafanya kiburi. Tunakwambia acha tabia zako mbaya, unasema hao wanapiga kelele. Hata sisi tuwe wahubiri tuliambiwa tuache usherati na tukaacha, tuache wizi tukaacha, tuache ulevi tukaacha. Haikuishia hapo. Wokovu tunaoifanya Kwenye Warumi, tunapoomba kwa bidii ndipo anatujibu. Ndipo tulipokubali kuacha yale yote, tuliendelea kuomba ili tuweze kupata nini? Ile utukufu wa ufalme wake. Na leo tunaitangaza ufalme wake, hatutangazi ufalme wetu. Tunatangaza ushindi wake, si ushindi wetu. Lakini yeye kaa tu ndani yetu anayesababisha tunakuwa washindi, na yeye atakaa ndani yako, utakuwa mshindi. Hili jambo linaweza ikawa ni jambo la kutatanisha, haswa na nataka niwazungumze na wamama. Nyie mnapobeba ujauzito huwa mnapewaga dawa kwamba mnakunywa isafishe nini, isafishe tumbo, sijui isafishe mfuko wa nani, wa mtoto. Huwa inatibu, inatibu. Una asilimia ngapi kwamba inatibu mamako? Una imani kiasi gani kwamba inatibu? Unajua, kwa kipindi cha nyuma hatukujua kinachoitwa Mungu. Ndio maana hata kipindi cha Eliya anainua Mungu, Mfalme Herode anasema huyu ni Mungu gani anayeinua? Ikabidi sasa kila mmoja anakuja na fimbo lake, na kila mmoja anakuja na nini? Na nyoka zao. Lakini Mungu wa Eliya alimeza zile nyoka saba kupitia tu fimbo lake. Yaani fimbo lake liligeuka likameza zile zote, nyoka zote. Kwa hiyo lazima tuelewe, kipindi kile hatukujua huyo Mungu, lakini kwa sasa tunamjua nani? Mungu. Msiwe kama wengine, sitaki niwataje, wanasema, nataka tu unisaidie. Biblia gani inasema kwamba Yesu alisema mchukue dawa na mtibu nayo? Kwa nini wao wanatoa wakisema nimeandikwa kwenye Biblia? Mimi nikupe hiyo Biblia. Mama, nikupe hiyo Biblia. Hii Biblia yako tangu uanze kusoma, umewahi kutana na kifungu ambacho kinasema Mungu alimwambia Adamu au Mungu alimwambia Amosi ama alimwambia Ezekieli ama Sedekia, nenda ukachume pale uje umpe atapona? Na mama Nesi, ni kifungu gani ambayo inasema kwamba alimtuma Mathayo au Mariko aende akachume dawa? Na kwa nini sisi tunasema kwamba hata Mungu asaidie mtu ambaye hajisaidii? Kwa nini? Na mnaombeni, zungumzeni na mimi. Achana na huyo mpendwa, yuko kwenye doria yake. Huyo yuko kwenye doria yake, msihangaike. Na mimi niko kwenye doria yangu. Kwa kila mtu yuko kazini kwake. Mimi nalima shamba langu, natarajia nivune. Na yeye yuko kwenye shamba lake. Leo yuko kwenye mavuno yake anavuna. Yeye alishalima, anavuna. Na kama ni wazazi ndio walilima, sasa hiyo ndio mavuno yao. Hiyo ndio maana tunasema watoto wetu, hakuna mtoto mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Hata mimi bado napelekwa madhabahuni. Kuna vitu zinazotendeka hatujui zilianzaje. Ukisoma Zaburi 106 sijui mstari wa 7 inasema tulizaliwa na tukakabidhiwa nini? Shetani. Mimi mamangu wenda aliponibeba tumboni alikuwa anasema hii ni kizaa, hii nitampa tu zile sanamu, hii nitampa tu zile wababa.
Hizo ndio sababu ambazo Mungu anafanya nini? Anazizungumzia. Lakini leo tumekombolewa kwa damu ya Yesu.
Amina.
Nataka nizungumze kwamba kiburi chako hakitakusaidia. Kiburi changu hakitanisaidia. Unyenyekevu wako mbele ya Mwenyezi Mungu ndio itakao kufanya nini? Na wewe ni mtu wa heri, ni mtu wa baraka. Wewe unayeenda kanisani, usiende kanisani ili mradi. Enda kanisani ukiwa unajua nini unaenda kupata. Hatukatai, mimi sikatai usiende kanisani, na mimi natamani hata usipokuja kwangu, nenda kanisani, sio lazima uje kwangu. Nachohitaji kwamba fanya nini? Ukombolewe na ujue Mungu kweli. Na ukishakombolewa, weka imani ili uanze kunimilika kwamba mimi ni nani na mimi nafanya kazi hii. Ukishabeba imani, ukishajua yule ni mtu wetu wa kawaida, achana, kimbia, usiangalie nyuma, nenda kwingine ukakombolewa. Kwa sababu kama sisimami na Mwenyezi Mungu, kama huyu Elisha alivyosimama na Mungu, asingeweza kuponya Naamani, asingeweza kuponya ukoma, hata viwete wasingetembea, lakini hakutaka hachanganye. Hiyo ndio habari ambayo nakutangazia siku ya leo. Hata mimi sitamani uje hapa urudi jinsi ulivyokuwa. Mimi kama sina Mungu, hata Mungu aniondoe, nisipotezee watu wakati wao. Ndani ya hao watumishi wa Elisha kulikuwa na wengine wenye tamaa. Ndani ya kanisa hatukosi tamaa. Alipoelemewa mara ya tatu sasa akakubali kufanya nini? Kujichofia ndani ya maji mara saba. Na hiyo ndio siku aliyofanya nini? Aliyopona. Alipopona akasema, mke wangu umenisaidia. Biblia inaeleza kwamba yule mfanyakazi hakukuwa mfanyakazi tena, alipewa cheo akawa kiongozi. Maana amesababisha kiongozi amepata uhai kwa mara ya pili. Yawezekana wewe ndio Naamani, umekaa kwenye matatizo, inapanda mchana na usiku. Inafika wakati sasa uweze ukaficha, kila mtu anajua mama fulani yuko hivyo, baba fulani yuko hivyo, uweze ukamzuia nini chochote. Hapo sasa umeelemewa. Ndivyo alivyokuwa huyu mtumishi wa Naamani, pamoja na ukubwa wote aliokuwa nao, lakini Mungu alifanya kazi, Mungu alidhihirika. Isingekuwepo mtumishi wa Mungu Elisha, asingejiamini na Mungu wake, asingeweza kutoboa. Na mimi najiamini na Mungu wangu ninayemwabudu. Huyo Mungu ndiye anayenilinda kila wakati. Ukiwa unanizunguka mchana, unataka kunitoa kafara, anasimama.
Amina.
Ukitaka kunikata upanga, anasimama.
Amina.
Maana ninamwamini Mungu aliye hai
Amina.
na hatabadilika. Waibrania 13 mstari wa 14 anasema yeye ndio Mungu wa leo na kesho, hata na jana, milele na milele. Kwa hiyo ukishampokea, kwa nini ufadhaike? Mama Yuni, Bwana Yesu asifiwe. Kitabu gani linasema kuhani huwa yeye halali, analilia watoto wake? Kifungu gani kinasema hivyo? Haujui.
Nani anajua? Nani naye anayekesha na Biblia? Mimi sikeshi na Biblia, lakini najitahidi kadri ya uwezo wangu. Uzi ni kitabu gani kinasema hivyo?
Hakipo.
Na inawezekana kipo ama hakipo?
Inawezekana kipo, lakini sijui.
Nione hilo neno nililosema lipo kwenye andiko ama halipo kwenye andiko.
Inawezekana alipo.
Ukisoma Methali 17 ukianzia mstari wa 6 mpaka 23 linasema kuhani yeye halali usiku, yeye analia kwa ajili ya nini? Wanaye, ili ukija ukombolewe. Mama, mimi unaweza ukaja ukakuta nimejilaza ukafikiria huyu amelala anang'orota, kumbe nakusikia. Mimi naomba kila wakati. Waebrania naye inasema kuhani sahihi hapaswi kulala na watu wake. Wakati watu wake wanalala, yeye inafaa ndipo yeye anafanya nini? Analala. Maana usiku kote amewapambania ili muweze mkavuka nini? Mpaka wenu. Na hii imeshaharibika kwa sababu nikiwa nalala pale nyumbani mchana, watasema nimewafanya wafanyakazi, muniletee kitu nile. Hiyo ndio hali halisi, tusidanganyane. Wewe ukija ukinikuta nyumbani nalala bila kutoka, sitauliza huyu anafanya kazi saa ngapi? Na Mungu anatuweka na mizigo jinsi mlionayo na mizigo, jinsi mlivyozaa na sisi tunafanya nini? Tunazaa. Mnavyosomesha ndivyo na sisi tunasomesha. Kwa itakuwaje? Itakuwaje? Kwa hiyo haya lazima tuelewe. Hii ni habari ambayo ninakutangazia kwa sababu kila unachokifanya ndicho kinachokupatanisha na Bwana, sio juhudi zako, lakini juhudi za imani inasababisha unakuwa mtu mzuri mbele za Mwenyezi Mungu. Mama Raisi, kifungu gani kinasema kinachopatanisha mwanadamu na Mungu ni sadaka? Ni kifungu gani? Mama Yuni, ni kifungu gani? Basi ni kifungu gani? Tusaidie hapo. Imezungumza kwenye vitabu vinne ndani ya Biblia, kwenye vifungu vyote 66. Wewe unajua kwamba hicho Biblia ina vifungu 66? Ndani zote hizo 66, nne tu ndio inazozungumzia kinachopatanisha mwanadamu na Mungu. Nne tu. Lakini ukizungumzia habari za ndoa kama vitabu 8 ziko tofauti tofauti. Kuna mambo ya kusisitiza na kuna mambo sio ya nini ya kusisitiza. Kwa nini haya vifungu vinne inazungumzia mapatano? Wamezungumzia kidogo kwa sababu wangejua kwamba wangezungumzia sana, wangewatengenezea watumishi namna ya kula. Ndio maana waligusia tu kidogo kidogo wakaacha. Na hata ukiangalia kwenye ndoa, unaamini kwamba sio lazima mtu awe na ndoa. Biblia limeandika kwamba sio nini, sio lazima, lakini tunang'ang'ana. Paulo anasema kwa sababu tamaa za miili yenu, kwa hiyo itabidi muingie kwenye hiyo torati. Torati ni agano, torati ni sheria. Ukisikia mtu anazungumzia nini torati, anazungumzia nini? Sheria. Akizungumzia sheria, jua kwamba huyu mtu anazungumzia agano. Kilichothibitishwa lazima ifanye kazi.
Ni huyu mfalme naye alijua, kwa sababu sheria ya kifalme linasema haipaswi kuabudiwa mtu mwingine, ni yeye tu ndio kama Mungu. Kwa hiyo alijisahau kwamba yeye ni Mungu, kwamba ajui kwamba kuna Mungu zaidi yake. Na pamoja yeye alikuwa mkubwa, kulikuwa mkubwa zaidi yake. Maana ukiangalia umri ya Naman na umri ya Elisha, Elisha alikuwa mkubwa kwa Naman, lakini alikuwa anamuita mtoto mdogo, kisa kwamba ni ufalme. Mkubwa ni mkubwa, hata kama unamzidi nini, mkubwa ni mkubwa. Heshima ibaki pale pale ya utu ukubwa, utu uzima inabaki pale pale. Naman alipopona alirudi na shukrani zake. Alipokuja na shukrani, Mungu alimwambia Elisha, kwa sababu halidharau Mungu wako, hakuamini kwamba utamtendea miujiza, usiguse hata kitu kimoja. Nenda kwenye mstari wa 27 ndipo ujue. Aliyo Biblia afike mstari wa 26 hapo, aanze kunisomea hapo. Usikie alikataa talanta. Kiswahili nasema talanta, fedha na dhahabu, vitu zenye thamani, vitu ambaye hatukipewa leo hauwezi ukakataa kuchukua, bado unasema tayari nimeshatoka kwenye umaskini. Hiyo tafsiri ya Biblia, hiyo talanta moja ina uwezo wa wewe unakula hata miaka 50, kimoja tu, lakini alileta viwili na mavazi mawili, lakini mtumishi wa Mungu hakutaka, maana alionywa. Mungu akiwa amekuonya kwenye jambo fulani, usifanye kosa ukaenda kinyume ukafanya yako. Kila siku huwa nawaambia, unaweza ukanipa sadaka na nikakataa kuchukua, au ukanipa natoka hapo naitupa hapo hapo mlangoni. Ukinipa hapo natoka naitupa pale barabarani, maana najua kwamba nikiacha utachukia. Sio kusudi la Mungu, ameniambia nichukue yako. Sio vyote ni sahihi, mengine ni ya kunajisi, mengine ni mabaya. Na kwa nini tunafanya hivi? Kwa sababu nikilazimisha kuchukua, nitaliombea, nitakuletea wewe madhara ama itaniletea mimi madhara. Kwa sababu ninapokuwa na imani, mimi ndio nina imani, mke wangu hana imani, watoto wangu hana imani. Kwa hiyo ninaweza nikapona mimi, lakini wao hawawezi wakapona. Wakati hujafika hapo, hujafika hapo kwenye hicho kifungu. Mstari wa 26 linasema, akamwambia, je, moyo wangu utenda na wewe hapo? Alipogeuka yule mtu katika gari lile akalaki, je, huu ndio wakati wa kupokea fedha na kupokea mavazi na mashamba ya misituni na mzabibu na kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi. Kumbe huyu mtu wakati alipokuwa ameshatendewa hakuenda tu hivi hivi. Kumbe alienda na vitu vingi sana. Hapo ana ng'ombe, ana kondoo, ana wafanyakazi, anataka muongezee mtumishi wa Mungu. Hapo ana kila kitu, ameenda amepeleka kama nini? Sadaka, shukrani. Amempelekea hadi na shamba kwa kila ambacho Mungu amefanya nini, amemfanyia. Maana alikuwa ameidharau utumishi wake huyu mtu.
Mstari wa 27 aliyefika pale ambayo ni mwisho. Basi ukoma wa Naamani utashikia. Aliyefika mahali hapo aweza akasoma, kwa sababu yawezekana jinsi ninavyosoma ninawaacha mbali. Aina mstari wa 27.
Sasa nisome, inasema basi ukoma wa Naamani utakushika wewe na uzao wako hata milele, naye akatoka usoni pake mwenye ukoma kama theluji.
Ndiyo, nimeukata hiyo mafundisho, nimeukata. Huyu anayelaaniwa ni mjakazi wa Elisha. Mstari wa 24 na 5 inasema kwamba wakati mtumishi ameacha zile nini sadaka, huyu mfanyakazi alimkimbilia yule. Alipomkimbilia akamwambia, Bwana Mungu amesema utoe talanta ngapi? 2. Utoe na mavazi mawili. Sasa wakati amekimbia amepewa, Biblia inasema kwamba Naamani alishuka ndani la gari lake la vita na vijana wake, akampa ile kitu akabeba, akamsindikiza na vijana. Ukiendelea kusoma anasema kwamba alijificha. Alipokuja na wale vijana, akachukua ile box akaweka ndani ya nyumba. Alipoweka ndani ya nyumba, ndipo akaenda wapi? Kwa mtumishi wa Mungu Elisha. Mtumishi akamuuliza, ulikuwa wapi? Eti nilikuwepo. Haukuwepo. Nilikuwepo mtumishi. Akalazimisha, alifanya nini? Halikuwepo. Roho wa Bwana inazungumza na Elisha, anamwambia hakuwepo pamoja nawe, halikuwepo na wewe kimwili, lakini kiroho alitengana na wewe. Alipotengana na yeye, Roho wa Bwana akamwambia, mlani huyo mjakazi wako, na halimlani. Sasa laana alivyolaniwa ndio mstari wa 27, ndio 20. Sasa mbona mimi nikikulaani unasema Biblia hailani mtu? Kwani mimi nimeandika Biblia?
Amina,
Mimi nikikuombea ufe, kwani unasema eti Biblia haiui mtu?
amina.
Kwani mimi nimeandika Biblia? Haya yote yalianzia mwanzo. Na hapa kwenye ile story ya Naamani na wafanyakazi wake pamoja na Elisha, ndiyo vita lilianzia ya makabila ambayo Mungu akitusaidia tutakuwa tuizungumzie.
I know.
Hii ujumbe nimeikata, ni ujumbe mzito, ni ujumbe ambayo tunaikata tu kwa juu. Pointi yangu ama yule aliyokuwa anaandika, kiburi. Uondoe nini? Kiburi. Kiburi haiwezi ikakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kile ulicho nacho haiwezi ikakusaidia kamwe. Hicho ulicho nacho ndio kinachokuangamiza. Wakati mtumishi wa Mungu amemwambia aende tu na abarikiwe, mwenye tamaa akaondoka akaenda kutafuta laana. Yeye ametafuta nini? Laana. Amebeba mizigo ya nani? Ya Naamani. Alibeba ugonjwa wake wote, magonjwa ambayo ingetesa ule mji,